Sasa unaniita beba hapa na huyu ni nani?
Ah, basi wewe baki na huyu.
Wewe kaa huko.
Ah, wewe basi baki na huyo. Nataka kunipiga na mtoto. Sasa nataka kunipiga na
Kaa huko.
Ah, mwacha acha acha. Kai.
Hata mtoto analia.
Kuja.
Hebu niambie, utamjua?
Kai. Kuja kukuja.
Na mamangu unafanyia nini? Unafanyia nini?
Si tunaweza taka tuone kenye mnaongea na mamako.
Ati uone ufanyie nini na wewe?
Hello guys, aseni so guys, TRISH FAY, welcome back again at my YouTube channel. So guys, today nimeamua kumeet John, Mama Sylvia na Sylvia mwenyewe. So guys, I think mshaona lote simu wafanyia venye John amereact amekataa simu yake kuangalia chat za mamake, but guys, I hope all kila kitu itakuwa poa, yani tukiweka Mungu pia ndani. So Mama Sylvia, mambo umekuwaje?
Niko poa, niko salama.
Nakumbuka ile time yenye ulianguka, John akakuacha hapo chini na wewe ni mother in law wake.
Huyu si kijana mkwe wangu, hata siwezi taka. Kwa sababu alifanya nikasikia vibaya, presha yangu ikaenda juu, nikaanguka chini na hiyo haikukuwa picha mzuri hata kidogo.
Yeah.
Kwa hivyo sina furaha na sioni kama anaweza kuwa mke wa msichana wangu.
John anasema eti alikuwa hapo, sijui alikuwa tu hapo hivyo around venye ulianguka, alikuwa tu hapo, alikuwa anakuona.
Sasa kama alikuwa ananiona mbona hakuja kunisaidia?
John, mambo?
Poa sana, nashukuru.
Juu mimi ndo nilikaa hapo mpaka mama akaamuka, mimi ndo nimekaa hapo. Si vile mama aliamka mimi nikaenda home. Tukaenda na yeye home. John aliambiwa na mamake twende, wakaenda.
Na mama, unajua tumefanyia loyalty test John na Sylvia. Amekataa kutuonesha kabisa evidence. Yaani amekataa tukiingia chat za mamake na yeye.
Na amelock, imagine.
Na amelock.
Na hizo zingine tumeona zote.
Sasa huyo basi si kama ni mzazi wake, labda huyo sio mzazi wake kamili. Juu angekuwa kama ni mzazi wake, unaoneshana wazi, huyu ni mama yangu, tunaongeanga na yeye, hata unafurahia unasema ndio hii simu ya mama yangu, hata mkitaka mpige mama atachukua.
Sasa nini unaficha? Unakuwa proud hata na mamako eh.
Lakini kama anaficha, labda sio mama yake.
John, ni ukweli?
Sasa nitasema nini ukweli hapo? Manake huyo ni mamangu. Mkisema si mamangu, si mtanipea mama sasa? Juu mimi
Mbona umekataa tuingie huko?
Mbona basi mkataa umefunga chat zenu, mbona umelock?
sasa kitu yenye naweza ongea na mama, kuna vitu zenye naweza ongea.
Ama kuna kitu mnaficha? Ni nini?
Tunaficha nini?
Na saa mbona umelock? Si ungetuonesha hata huyu ndo angeona, hata si mimi.
Sasa mumeniitia hapa muanze kunikumbusha mambo ya kulock nini messages ama kuna kitu mnataka?
Acha kugeuza story. Ukiuliza kitu unajibu vile inafaa.
Kwani nimekujibu aje? Umeuliza nini?
Mama amekuuliza nini?
Mimi kitu yenye niko hapa, mimi sijakuja kujua mambo ya
Juu leo tena hutaki madrama tena mama aanze kuanguka na unaona vile kuna baridi we.
kulock simu sijui nini nini. Mimi nimekuja Jonnes, tulikubaliana vizuri. Sasa we fanya hivi, kwa sababu zile pesa ulikosa, sasa sisi tupe document title deed ya
Title deed.
Sisi wenyewe tutashughulikia.
hiyo nyumba, sisi wenyewe tutashughulika. Hiyo tu ndio nataka kwa leo. Kwa leo sitaki mambo mengi, hiyo tu ndio nataka kwa leo, tafadhali.
Sasa hapo nitakwambia nini? Unajua ukiniita hapa hiyo ni kitu najua nini hizo document sio kama hii simu yangu natembea nayo, si ndio? Na document sio kitu unaweza weka hapo kwa nyumba eti umeiweka hapo kwa meza mtu anakuja na iangalia, si unajua hiyo ni kitu inafaa kuwa mbali kidogo.
Mbali aje? Kwa sababu kama title deed ni yako lazima ukuwe uko nayo kwa nyumba.
Yeah.
Sikatai, sikatai na sisemi haiko, iko,
Si kama kwa hivyo kama iko tupe tuachane.
lakini si eti iko. Ndio nakwambia hiyo ni kitu sasa, hiyo ni kitu ya kutafuta.
Kwa sababu hata hizo vitu zenye mtoto wangu alishanunua akaweka kwa nyumba yako sitaki. We tupe title deed tumalizane.
Sisi hatutaki maneno mingi saa hii. Tupee tu hizo mapepa tumalizane.
Hata muko sure kama ni yeye alinunua.
Si mimi nilinunua, siko sure aje na nilikuwa nakutumia pesa.
Na pesa zilikuwa zake, yako sure aje?
Kwani mimi sikuwa na pesa?
Hata kama ulikuwa na sisi tumekuachia hizo vitu zingine zote tumekuachia.
Sitaki kujua. Mimi nilikuwa nakutumia pesa, unachukua unanunua kitu, unapiga picha unanionyesha. Lakini sasa hii tupee tu hizo mapepa, hizo document tumalizane, wewe ubaki na maisha yako na uwe mama yako na bibi yako.
Hizo vitu zingine zote tumekuachia. Tupe tu makaratasi.
Hivyo tu.
Baki na maisha yako.
Bibi ya nani?
Sisi na makaratasi.
John amekataa waongeangi na Mama Alice na mnaongea.
Na mnaongea hata tumeona.
Tunaongea na mimi niliwaambia huyo ni anti yangu,
Tena sasa amekuwa anti yako.
sio huyu mwenye mliokuwa mnasema.
Mgani sasa ndiye anti yako?
Mama Alice anakuambia mtoto ni mgonjwa na ni anti yako, anti yako
Kwani
Anti yako anakuambia mtoto ni mgonjwa na ufanyie nini?
anakuambia mtoto ni mgonjwa.
si niliwaambia anko yangu hayuko, alikufa.
Kwa hivyo wewe ndo baba ya mtoto ama?
Sasa huwezi saidia surely.
Huyo ndo Mama Alice eh.
Ni nini sasa?
Huwezi saidia anti yako ama wewe usaidiangi?
Hata uongo mingi hata isaidii. Tunataka tu hizo mapepa.
Kwa hivyo
Maneno ishe. Mimi hata sasa niko na stress.
Sylvia, hapo uko na shida mama, huyu si mtu. Huyu.
Nilishajua siku yenye ulianguka na akaenda.
Sasa
Alafu kuna thing like nilisikia nani amesema ulimrape. Ama
ikiwa ameshindwa.
Wewe demu alikuwa anaongea hivyo lakini sasa huwezi jua maneno ya watu wawili.
Ulisema ulimrape. Ni kweli?
Nani?
Huwezi jua maneno ya watu wawili.
Mama Alice alisema ulimrape.
Si ni ujinga yenye mlikuwa mnaleta huko. Sasa unataka nikubali hiyo kitu. Sasa wewe unaweza lebu bibi yako.
Wacha usirudishe hiyo story nyuma. Tayari Mama Alice ni msichana walikuwa na yeye na mtoto ni wake. Si tumepata kila kitu ya mtoto kwa nyumba.
Endelea kusema juu wewe ulikuwa
Hataka kujua.
Tulipata by the mama kuko by the tulikuwa na mama.
Manguo za mtoto.
Sasa
Tulipata manguo hata Alice, hata mama Alice akatuonyesha suruali yake. Si ni kweli?
Sasa hiyo ni nini unaongea kwa mama? Shwari.
Anyway, huyo msichana alituonesha proof kwamba hata nilienda kwa hiyo nyumba nikapata manguo za mtoto, mapampas, mani kila kitu, hata manguo zake zilikuwa
Nani za ndani.
Mulikuja nazo.
Manguo zake za
Maji tulikuja na
kuja nazo. Hatutaki
manguo zake za ndani zilikuwa pale John, nguo zake za ndani.
John, mimi sitaki mambo mengi.
Na mamako akisema ni zake, si ndio?
Sitaki mambo mengi.
nani?
Mamako alikuwa anasema zile nguo za ndani ni zake.
Kwani
Imagine huo ni mama aina gani,
sasa hebu nikuulize
Mm.
heshima gani hiyo?
Trishi.
Mama anafanya niko nyuma ya mtoto wake.
Wewe, mimi naweza jua kweli mamangu nguo zenye anavaa na ndani?
Na ulijuaje ni yake?
Hata tutaka kujua.
Mimi sikusema ni yake.
Hata hiyo ni aibu sana.
Anatuambia ati tumemharibia lunch, alikuwa anataka kupika lunch wa kule na alikuwa anataka kupikia mtoto wake.
Ni aibu sana. Yaani unaona huyo mama lunch wakule.
Mimi si yuko hapa mambo mengi, mimi sitaki kufaint kama siku
Shataki
Kwani si hata
ile ingine.
kelele.
uulize mama, kwani huyo hawezi pikia watoto wake?
Wewe ni kijana na mnafanya nini na mmefunga nyumba.
Ati tumefunga. Kwani unaweza lala nyumba ikiwa wazi?
Kwani ilikuwa usiku?
Na huyo alisema kwa hiyo nyumba kuna kitanda moja peke yake. Mamako analalanga wapi?
Haki mnauliza ujinga.
Hatutaki kujua kama ni mama yake saa hii. Hiyo maneno sitaki stress.
Mimi sitaki stress sasa hivi. Sasa hizi mimi nataka tu title deed. Tafadhali Jones, tupe makaratasi yote ya hiyo shamba, sisi tutashughulikia penye serikali ilichukulia, kuanzia hapo tutaishughulikia.
Ndio maana nimewaambia karatasi ziko, lakini sasa
Karatasi zenyewe ziko wapi?
mimi ziko.
Wapi?
Ziko wapi?
Twende sasa tuchukue.
Yeah.
Ati muende saa hii.
Si ndio? Ziko wapi?
Hamwezi enda saa hii.
Kwa nini?
Hata mama anafaa rudi ushago.
Hiyo ni kitu ya process. Saa hii nitaenda nichukue mahali nimeziweka.
Kwani umeweka wapi? Umeweka wapi?
Umezeeka wapi?
Kwani umeziweka wapi?
Hizo hazie kwangu kwa bank, na hata kwa bank unaweza endea anytime umeweka.
Ya, tunaweza pambana twende hadi saa hii. Kama bado si mam tunaweza enda saa hii.
Tunaweza enda.
Na mimi nimekataa saa hii, hapana.
Kwa nini?
John, John kuwa serious.
Mnataka aje?
Kwa nini?
Ni unaficha nini?
Kuwa serious.
Unaficha nini?
Hakuna kitu naficha.
Kama ufichi kitu, si tumalizane tu ama wewe fanya hivi. Kama unaona hiyo plot ulinunua ukajenga ni pesa yangu na yako, basi tufanye hivi, tuoneshe makaratasi, tuuze hiyo nyumba, kila mtu agawane pesa yake.
Aku. Yeah.
Hiyo story ishie hapo. Mimi sitaki sasa maneno mingi. Mimi hata sasa niko na stress mahali niko.
Hata hiyo document sijaandika jina yake.
Silalangi hapo.
Ah, ah.
Umeandika jina ya nani?
Umeandika jina yako?
Ni jina yangu.
Hey.
Sasa si mimi ndo mzee wa nyumba. Eh?
Sylvia. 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 Sasa hapa maneno imeharibika.
We?
Sasa Jones, hizo makaratasi tunapata ama hatupati?
Mpewe, mnataka mpewe.
Nataka hizo makaratasi.
Na Sama amesema ameandika jina yake Sylvia lakini
Hapana, hajaandika. Hata alinitumia hizo document kwa simu. Mimi niliona iko na jina
Ile ilikuwa
nilikuwa
yake na jina yangu.
fake.
ilikuwa
Ya, nilikwambia
Hata akisema nini I don't care. Hiyo ni uongo. Najua anataka tumwachie hiyo maana.
Ilikuwa feki aje? Unataka uachiwe?
Anataka tumwachie.
Sasa unataka uachiwe hiyo?
Anataka tumwachie.
mniachie aje?
Wewe,
alisema alikupia 2 million.
Si tupatie tu pesa, si
2 million.
hiyo hatutaki.
tutakujua.
So mnataka aje?
Utupe hizo makaratasi tujue vile tutafanya hiyo nyumba, tujue kama vile itauzwa, tugawane. Unipe pesa yangu zote zenye nimekutumia, alafu wewe ubaki na zako zenye ulinunua nayo. Sitaki story mingi.
Nisipofanya hivyo.
Ah,
Tutaki kujua, utafanya by force.
Sasa mkianza kunitishia, eh?
Hata ukisema nini tutafanya vile unataka wewe. Hey, hatukutishi.
Sasa unataka tu, kwa hivyo unataka tufanye kitu ndio ujue tunataka.
Sasa unauliza mtu kitu anasema anatishiwa. Yeah?
Si hata mnaweza fanya, kwani kuna shida?
Sawa, wacha tuamue basi.
John, uko sure ulinunua nyumba ama you're just telling stories?
Hata sidhani kama kuna kitu hapo.
Nilinunua nyumba.
Na mbona hutaki document zikuje?
Na mbona hutaki tujue?
Na mbona hamjai uliza hiyo nyumba iko wapi niwapeleke huko? Juu mnakaa kuniitaita tu.
Si alituambia iko Athi River sijui ama Kitengela, alisema aje?
Eh,
Sasa
Sijui kwa Athi River
Sawa.
mmeshindwa kufika huko.
Kitengela.
Okay. Nataka aje mama. Tuite mama yake akuje hapa. Tupambane tuende kwa hiyo nyumba. Ama mama unaona aje?
Huyo maneno huyo mama hatutaki.
Sasa unaona?
Unajua huyo mama kuna kelele mingi sana, mimi sitaki leo mama tena aanze kuanguka.
Mimi sikia, mimi sitaki drama.
Mm.
Sitaki drama.
Hata sasa hii asikii poa, mimi nimemforce akuje hapa.
Mimi Jones, tafadhali. Sisi tunataka tu hiyo makaratasi tuelewane,
Asikii poa.
John, siwape makaratasi zao.
maneno yaishe.
Hiyo si kitu ya sahihi.
Sasa tuongoje mpaka lini?
Lazima niambie mamu ndo ako na hizo document.
Sasa angalia.
Unaona, si nikwambie kila kitu ni kama walikuwa wanafanya tu na huyo mama.
Ndio maana basi hata kitu tuone chat zake na huyo mama.
Si ulisikia mpaka mama Alice alisema pesa zangu ilikuwa zinakuliwa yeye na huyo mama yake.
Huyo sio mama yake. Huyo sio mama yake. Huyo sio mama yake.
Huyo mama. Kwanza huyo mama vile alikuwa anaongea kwa nyumba.
Sawa basi nionyeshe mamangu ako wapi.
Ah, huyo sio mama yake.
Mamako ako ushago labda huko kwenye yako.
Mamangu ako wapi?
Huyo mama kwanza anamshuku aje huyo mama ati mko na yeye kwa room.
Simu nipeleke huko basi.
By the way, mlikuwa kwa room naye?
Nampigia simu anasema ati niko kwa duka nimeendea credit, kumbe amejificha kwa room na huyo mama.
Juu sikuwa nataka hizo drama zako.
Eh? Drama gani na huyo mama yako hata ndio ako na drama? Drama gani? Si ndio ako na maneno hata.
Sasa imekuwaje unanipigia simu kutoka utoke huko nikupate airport?
Wewe kwanza usiniongeleshe vibaya na umekataa hata watu waangalie simu yako.
Ngoja. Ngoja.
Umekataa, unadanganya hapa kila kitu.
Tangu atoke airport ajai nipigia mwanamke.
Ni kazi yako ni kukula hapa tu pesa wanawake.
Sasa wewe hata wanawake pia wewe unajihesabu mmoja wao.
Hata sijui umekula, hata sijui umekula pesa wangapi.
Wewe hujakula pesa yake? Hujakula pesa yake?
Hakuna pesa nimekula.
Unaongea nini wewe? Wewe
Wewe.
Kai.
usiongee hivyo na umekula pesa yangu.
Hakuna pesa nimekula.
Usiongee hivyo Jones, usiongee hivyo.
Hapana, msipigane.
Huyu anasema nini? Eti hajaikula pesa yangu,
Hakuna pesa nimekula.
John.
Ngoja.
hajaikula nini? We, usiongee hivyo.
Sasa unaona?
Lakini John, watu watakuja. Watu watakuja kwa barabara watajaa.
Usiongee hivyo hebu sasa.
Unaona sasa?
Sasa unaongea aje wewe?
Mama.
Hebu usinikasirishe.
Mama, unaona aje sasa?
Sasa hata hapa hata mimi nashindwa na hawa.
Usinikasirishe tafadhali.
Eh?
Sababu naona sasa ni kama kutazuka vita. Jones, tafadhali mimi ningeomba tu utupe hizo documents tuachane kuliko maneno mengi.
So guys, I think umeona venye kumeenda.
Mimi siachani.
Eh?
Wachani na nini?
Siachani na wewe.
Wachani na nani? Nani kwanza hata anakutaka mamako umesikia vile anaongea.
Wewe.
Ah, ah, sitaki msipigane.
Huyo mama huyo kwanza hata sijui anakuanga aje ati amwachani.
Hatuachani na yeye.
Amwachani aje?
Hebu nikuulize, acha nikwambie.
Nani kwanza hata anamtaka? Achana na yeye mama.
Ingekuwa huyu anitaki ama anipendi, angekuja hata kwangu.
Sikutaki.
Unaona?
Sikutaki, mimi nafuata pesa zangu.
Sasa saa hii sasa kama hakutaki sasa itabidi tu muachane.
Ni pesa nafuata. Eh? Sasa kama mtu ana kila kitu anakataa, alafu tukiingia kwa simu yake Mama Alice ndio anamwambia mtoto ni mgonjwa, nitumie 500, ati niko na 300 tu saa hii. Eh? Alafu
We.